Babu Owino alikaribishwa Kisumu kama Luo Kingpin. Luo Kingpin sio kitu ya kupigania ati lazima upigane na watu. Hiyo kitu ni juogi bwana, inakuja yenyewe. Wakati Babu Owino alitajwa na Millie Odhiambo, MP of Suba North, MP from Suba North. Wakati Millie Odhiambo alitaja Babu Owino, wakati alikuwa anataja MPs, ulisikia hiyo vigelegele, watu wakashangilia wakati Babu alitajwa. Au viongozi wengine wanasema hao ndio wakubwa wa ODM, hao ndio wakubwa kwa Babu. Wakati walikuwa wanaongea, walipewa nafasi waongee, wameongea muda mrefu na hakuna mwenye anashangilia. So mi kitu naweza ambia Babu Owino, usianze hizo vita dogo dogo. Don't major on minor politics. Don't major on minor wars. Major on major politics. Major on big politics. So kitu nataka kuambia viongozi wa ODM, wale ambao wanasema Babu Owino bado ni mdogo, Babu Owino sijui sio Mjaluo. Wacha niwaambie kitu kimoja. Wakenya hawataki kujua wewe ni kabila gani hapa Kenya. Wewe uko na umri gani hapa Kenya. Sahii tunaweza ongozwa na kila mtu. Bora alete kile ambacho Wakenya wanataka. So hii vita ya ODM hii dogo dogo hii. Alafu acha niwaambie kitu kimoja. ODM inaenda kuisha. ODM inaenda kuisha. Kwa sababu nimeona saa hii viongozi wa UDA ndio wameanza kupanga ODM kwa social media. Na baba ndiye alizikwa jana. Kumaanisha hawa jamaa wakimalizana na Mashujaa Day ambapo iko Kitui leo, wataenda kukaa chini. Viongozi wa UDA kama UDA wanaenda kukaa chini. Wakishakaa chini wanaenda kudiscuss vile wanamaliza ODM completely, alafu UDA ndio ibaki. Vile Ruto alisema jana ati ODM itakuwa imara, ODM itaendelea kukuwa na maarufu vile ilikuwa nayo, urongo. Kama hawatamaliza ODM ama waingie kwa hiyo ODM, wakuwe na nguvu kushinda kila mtu hapo kwa ODM. Kwa sababu Ruto, kila mtu anajua Ruto, si ati mtu hakuna mwenye hamjui Ruto. Ruto anajulikana vizuri sana. Aidha waingie kwa ODM alafu wabadilishe ka kitu kingine kadogo kwa hiyo jina ya ODM, alafu ODM ikuwe ya Ruto. Utasikia ODM inarudi wapi? Inarudi Kalenjin, inarudi huko Rift Valley. Alafu hao ndio sasa waanze kuongoza Wajaluo, waanze kuongoza hawa viongozi wa ODM kama kina John Mbadi. John Mbadi, Opiyo Wandayi, Millie Odhiambo, Gladys Wanga waongozwe na William Samoei Ruto. So mi kitu naambia Babu Owino, usipigane na mtu ati unataka Luo Kingpin. Usivurugane na mtu Ati unataka Luo Kingpin. Luo Kingpin inakuja yenyewe. Wajaluo sahi karibu 3/4 sahi wako na wewe. Hata usizunguke, usijisumbuliwe, hapana. Wekwa tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Lakini una make sure daily unaongea na Wajaluo. Daily unaongea na Wajaluo. Kwa sababu unaona kina John Mbadi, hao wana protect kazi yao, wanalinda kazi yao. Si ati wanatakia Wajaluo mazuri, hapana. Hiyo muda yote John Mbadi amekuwa MP wa Suba South muda mrefu sana, amefanya nini? Amefanya nini? Hao wanatuambia hao ndio wakubwa, wanajua vile wanapanga Wajaluo, wanajua vile wanapanga ODM. Wamefanyia Wajaluo nini? 2017 Wajaluo walikufa wengi. Hakuna mtu kutoka kwa ODM ati kiongozi nini nini alisema wale familia ama zile familia wamepoteza watu wao, wacha tuwapatie kitu kidogo ya compensation, hawa waendelee kufanya biashara, kwa sababu wale ambao wanakufa kwa maandamano ni watu wadogo, sio watu wakubwa, ni young tax. From the age of 18 up to the age of 40 hapo, ama the age of 45. Sana sana hao ndio wanakufa kwa maandamano, wanaacha watu wao. Watu wa ODM hawakuchukua hata pesa, wacha tupeleke compensation, nakuta kitu kaa hiyo. So hao wanatuambia sahi hao ndio wakubwa wa ODM, hao ndio wakubwa Luo Nyanza. Eh? My friend, hakuna kitu mnasaidia Luo Nyanza nayo. This time round, Luo Nyanza lazima ipangwe vile inatakikana. Luo Nyanza lazima watu wapate maendeleo. Luo Nyanza lazima watu wasikie vizuri. Watu wameteseka muda mrefu kwa sababu ya nini? Kila election lazima tukue kwa opposition. Kila election lazima tukue kwa opposition. Alafu wachache ndio wanaingia kwa serikali, hao ndio wanakula. Lakini wale wanawasaidia wakati wa maandamano, wanawasaidia wakati wa election, wanawasaidia kila wakati, wafuasi hawaangaliwi, wanaachwa hivyo hivyo. So this time round, tabia kama hiyo hatutarudia kabisa, hatuwezi rudia. So Babu Owino, wewe tengeneza chama yako. Ukishatengeneza chama yako ndio ujue uko na Wajaluo wangapi. Ya, ndio ujue uko na Wajaluo wangapi. Kwa sababu hatutaki PR. Umejua wengine wanapiga kelele lakini hawana kitu, hawawezi kusaidia. Tunataka wale sasa watu genuine wakusaidie. So kama unataka kukua Luo Kingpin, tengeneza chama yako, alafu wewe uone Wajaluo wangapi wataingia kwa hiyo chama. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Kama mara yako ya kwanza kuangalia hii Facebook page yangu, naomba unifollow. Alafu tena niko kwa YouTube. Pale kwa YouTube naitwa Jahome Jahome TV. Naomba hapo pia usubscribe, comment, like then share. TikTok, niko pale kwa TikTok. Naitwa Jahome. Jahome. Naitwa Jahome, William Jahome. Nitafute pale TikTok, niko na followers 32,000. Above 32,000. Thank you